Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha tanajat nani, watakapokuwa wanazungumza watu wawili, wananong'ona, wamekaa pembeni wanaongea watu wawili, fala tajlis ilayhima, usikae baina ya watu hao, hata tastadhinahuma, mpaka uwatake ruhusa. Ndugu zangu katika imani, hii ni katika tabia mbovu ambayo baadhi ya watu wanayo. Unaenda mahali unawakuta watu wamejitenga, wako pembeni wenyewe wanazungumza, huku kunaitwa kunong'ona. Maanake haya mazungumzo yao ni asiri, wanazungumza wenyewe, halafu wewe unakwenda unajiingiza pale, salamu aleikum, vipi jamaa, hamjambo hapa? Watu wanazungumza mazungumzo yao, ukiwakuta wako pembeni, unachotakiwa ni kuwaomba ruhusa. Salamu aleikum jamani, naweza kukaa au mna mazungumzo ya faragha? Wakikuruhusu kaa, hawakukuruhusu nenda pembeni, subiri watu wazungumze ndio uje. Lakini baadhi ya watu wanaweza wakawakuta watu wamekaa wananong'ona, wanazungumza, na wengine mumo ndani ya gari, mumeitana kwenye gari mnazungumza, mtu anakuja anawagongea kabisa kwenye gari, ataka awaeleze ya kwake, yani yale ya kwenu mnayozungumza kama kwamba hayafai au hayana maana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia zinazochukiza wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.